Ni mwendelezo wa ripoti za kimahakama na hii ni kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo aliyekuwa mke wa mfanyabiashara wa madini mkoani Arusha maarufu kwa jina la Bilionea Msuya, Erasto Msuya, Miriam Mrita ameieleza Mahakama Kuu ya Tanzania ya kwamba hakuwahi kuwa na ugomvi wa mali na marehemu wifi yake Aneth Msuya na kwamba aligawa fedha zilizokuwa kwenye akaunti ya marehemu mumewe kwa baba mkwe na mama mkwe sambamba na mawifi zake. Akitoa utetezi wake huo leo mbele ya Jaji Edwin Kakolaki, Mrita alidai kuwa yeye na mumewe ndio waliomlea wifi yake huyo tangu akiwa shule ya msingi hadi anaolewa, alikabidhiwa kwa ajili ya kumlea. Katika kesi hiyo, mbali na Mrita, mshtakiwa mwingine ni Revocatus Muyela, ambapo anadaiwa kumuua Aneth Mei 25 ya mwaka 2016 kwa kumchinja shingoni Kigamboni, Dar es Salaam. Katika utetezi wake huo alidai kuwa Aneth alikuwa ni mtoto wa mwisho wa familia ya Elisaria Msuya wakati anaolewa na Erasto. Baada ya muda walikabidhiwa Aneth kama mtoto wao wa kumlea akiwa anasoma shule ya msingi. Mrita alidai kuwa walimlea hadi hapo alipofika umri wa kuolewa. Alikuwa ni mtoto wao aliyeishi kwenye familia yao. Aneth na Erasto ni mtu na dada yake wa damu. Akiendelea na utetezi wake huo akiongozwa na wakili wake Peter Kibatala, ambaye alimtaka Mrita kuieleza mahakama hiyo kuhusiana na ushahidi wa mkuu wa upelelezi mkoa wa Arusha SSP David Mwanaya ya kwamba moja ya sababu ya mauaji ni ugomvi wa mali. Katika majibu yake, Mrita alidai ya kwamba sijawahi kuwa na ugomvi wowote na Aneth kuhusiana na mali. Katika nukuu yake, Mrita ameieleza mahakama ya kwamba Aneth baada ya kumaliza masomo alikuja Dar es Salaam kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati huo wote alikuwa chini ya uangalizi wetu, yaani mimi na mume wangu. Aliendelea kudai kuwa wakati yupo Dar es Salaam alipata mchumba, wakati huo alikuwa anaishi mwenyewe. Alikuja kuwafahamisha na mtu wa kwanza kumweleza alikuwa ni yeye kama mama yake mlezi. Shahidi huyo alidai kuwa alichukua jukumu la kwenda kuwaeleza wazazi, ambapo alikwenda Mererani mkoani Arusha, ambapo wazazi wakamweleza kwamba Aneth ni mtoto aliyekabidhiwa kwao, kwa hiyo ataamua wapi anataka kufanya shughuli yake. Alidai kuwa mume wake marehemu Erasto Agasti 7 mwaka 2013 yeye aliteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi katika Mahakama Kuu ya Arusha na hakuwahi kugombania mirathi na Aneth. Pia alidai kuwa Aneth hakuwahi kufungua kesi au kudai chochote ya kwamba ametapeliwa ama kunyimwa haki yake, na pia hakuna shahidi wa upande wa mashtaka aliyewasilisha nyaraka kuthibitisha kuwa kulikuwa na ugomvi wa kugombania mirathi au mali. Katika nukuu yake alidai kuwa wasimamizi kwa sasa ni Kevin Erasto Msuya na Glory Erasto Msuya, ni watoto wetu. Kevin ni mtoto wa kumzaa na Glory ni mtoto wa Erasto ambaye alimpata kabla ya kufunga ndoa na mimi, ambapo waliteuliwa Oktoba 27 ya mwaka 2021. Alieleza mahakama hiyo ya kwamba alifahamu baada ya Jaji Devota Kamuzora aliyesikiliza hiyo kesi kuagiza apelekwe kusikiliza shauri kwa njia ya video, na pia zipo nyaraka zinazothibitisha uamuzi huo, na waliteuliwa baada ya shauri lililofunguliwa na Ndeshakulwa Elisaria Msuya akitaka yeye aondolewe kuwa msimamizi wa mirathi ili awe yeye. Mrita alidai kuwa usimamizi wa mali ulihamishwa kwenda kwa watoto kwa sababu yeye yupo gerezani. Akiendelea kutoa ushahidi wake kutoa utetezi wake mahakamani hapo mbele ya Jaji Kakolaki, alidai kuwa baada ya kuteuliwa yeye kuwa msimamizi wa mali Februari ya mwaka 2014 alifanya mgawanyo wa mali ambapo aligawa fedha zilizokuwa kwenye akaunti mbalimbali za marehemu mume wake. Niligawa kwa baba marehemu na mama marehemu na kwa mawifi zangu Esther, Bahati, Joyce na Aneth, Elisaria Msuya, Happy na Mtuja. Kwa hiyo hakuna siku Aneth alidai chochote baada ya mgawanyo huo. Akiendelea kutoa utetezi wake alidai kuwa baba wa Erasto alipata shilingi milioni 225, mama alipata shilingi milioni 225, wifi zake kila mmoja walipokea shilingi milioni 73, ambapo aliwapa kwa mfumo wa benki na walisainishana mbele ya mwanasheria. Alidai kuwa baada ya kugawa mali hizo hakuna mahali palitokea migongano wala malalamiko yoyote kuhusu mgawanyo huo. Kuhusiana na ushahidi wa SSP Mwanaya kuwa aliambiwa na dada wakazi wa Aneth Getruda kuwa mali atafute yeye, wengine wafaidi, alidai kuwa kama kweli alikuwa na hisia hizo basi asingefanya hayo aliyoyafanya, ambapo asingegawa hizo mali. Pia alidai kuwa katika kampuni ya SG Northern Adventure inayohusika na SG Hoteli wanahisa ni yeye na Erasto.
Erasto ana hisa 600 na Amrita ana hisa 200. Katika kampuni ya Unique Mining inayojihusisha na masuala ya madini, wanahisa ni Erasto na Miriam. Anakumbuka mgawanyo wa hisa, Erasto ni hisa 400 na yeye hisa 100. Alidai kuwa yeye na marehemu Erasto wana watoto watatu, Kevin na wa pili ni Maureen na Kevin, na kuhusiana kubadili umiliki wa mali hakuna nyaraka zozote zilizowahi kufikishwa mahakamani hapo kuthibitisha yeye alihamisha umiliki wa mali kutoka kwa Erasto kwenda kwake. Miriam ambaye ni mshtakiwa wa kwanza katika kesi ya mauaji hayo dhidi ya wifi yake Anet aliyeuawa Mei 25 mwaka 2016 kwa kuchinjwa shingoni nyumbani kwake Kibada Kigamboni jijini Dar es Salaam, amekiri kuhusika na mauaji hayo katika maelezo yake ya onyo. Mimi naitwa Mika Naba na hizi ni ripoti za kimahakama. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.